Basi njoo tu kidogo lakini.
Una shida gani? Una shida gani wewe?
Mbona nakuuliza tu, mbona umetoka huko umenipitiza tu hata hujaongea kitu chochote kile?
Sasa mimi na mawazo yangu, una shida gani? Unaniita vizuri, una shida ipi?
Mimi nilikuwa tu nakuuliza, umenipitiza tu hapo hujaongea kitu chochote, kama vile tuna ugomvi labda au huko ulikotoka mimi ndo nimekuvuruga.
Ah, mimi nishavurugwa bana. Ah.
Hata kama ungenia
Nishavurugwa, changanyikiwa. Ah.
Salome. Salome. Mai. Kasa arumali yake.
Ntakumenya yanyanye nikubira ati umwana wawe antamisye. Kwanza omwana na tabia mbibi. Kandomya paka nijojira na ipuresha. Takumwenda.
Mama, kama nji katalimo mu nyumba kone sande na mimi samuti luba manji. Kataka njo
Omwana wao kandomya. Nitakumwenda. Njoge ngo mwana wao.
mategesha mbene kubuleni.
Ah, nitakumwenda omwana wao.
Tegesha mbene mama nikubuleni tonde misaba bamie.
Andomisya pakatosha nitakumwenda. Ah, yebe naika kutiki. Naikati nitakumwenda.
Mama, kwa hiyo mwana atakumbuka mzidako mwana wa sasa.
Aumenya mwene webuyanaga.
Mama sikiliza, mama nikwambie, huyu ni mtoto kama mtoto ulivyonizaa ulivyotaki, nimpeleke wapi?
Ah, mimi siwezi. Mpeleka utakako mpeleka.
Mama sikiliza, ila maji ndani hayamo, sababu ya mtu sijui alikoenda.
Mimi yani ni hivi.
Sasa mama, acha mama kuwa na haraka ya kuwa na pressure kama kiasi hicho. Unaposema kama mama atakuwa mwendo mwana mama yao waikala kuchanyoni ibuye kucho na nyona mwana wale nikute kutamani mwana wao.
Nitakumwenda be naika.
Mbele mama wewe na yombe kwa kidogo unswasha kambe.
Yani ni hivi nimekataa.
Mama na baba hamna baba, mimi niende.
Hapana.
Mama mtoto mtoto mzee kwa nizaa mimi. Wewe Salome.
Simtaki hata kama.
Salome. Salome.
Mke wangu wewe niomba uniache bana. Sio nafika nyumbani, mimi nakuja nyumbani pumzika, unaanza kuniambia maneno ambayo hayaeleweki. Tena wewe. Ah, naomba uniache.
Ni mume wangu, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hata kama mkiwa una matatizo unamweleza kwanza mke wako, mnajua jinsi gani ya kuyatatua.
Ah, wewe mke wangu bana wewe. Ah, mambo ya dini dini dini. Ah. Wewe nikusikilize bana, unasemaje sasa?
Kitu mume wangu nilikuwa nakuuliza vizuri kabisa, hata kama uko umetoka umevuruga, ungefika hapo ukakaa, mke wangu, nimekutana na hizo changamoto tunazimaliza vipi? Au umefika tumepitiza, nisingekuita ningejuaje sasa kama umevurugwa na mchungaji au pesa uko mjume ambazo zimepotea?
Unajua mke wangu, mambo mengine bana, mimi kama mwanaume inatakiwa nikifika kwanza ndani nitulie. Sawa, najua huko nimetoka nimevurugwa. Sawa, wewe ni mke wangu nakusikiliza mke
Mtajuana mwenyewe mtakavyoyamaliza, ila unaniambia kwanza, na kama kuna ushauri wowote na kushauri. Mbona Bi Hadija alikuwa anamshauri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
wangu, lakini muda mwingine si kama si wanaume, changamoto tunapitia nyingi. Unaona, inafika sehemu mtu unatoka huko umeenda kwenye kutafuta vibarua. Toka asubuhi mke wangu sijapata vibarua, bado naenda nakutana maana mne mchungaji hela. Sasa nikashindwa kuelewa mke wangu, ila mke wangu mimi nimekuelewa.
Salome. Uko wapi? Njoo tupate maji. Salome, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nacheza.
Sasa ulikuwa unacheza wapi? Unajua kama ndani hamna maji. Na wewe ndio binti hapa mkubwa wa kutuma kufuata maji. Eh? Yaani unatembea kama vile mtoto ambaye kama vile mtoto wa kiume, lakini mtoto ni binti. Oba pole pole wapo kushira saa ngapi wewe? Kwa ajili ya mchungaji ya kulemba na mafuru hapo yako. Kojera meze yako ingawa unapata mtoto meze.
Haya maisha mke wangu ni magumu. Toka asubuhi nimetoka na kutafuta vibarua huko sijapata. Yeye anashindwa kuelewa. Hivi hapo nyumbani leo tunakula nini kweli? Ah, na njaa mke wangu.
Ndio hivyo, hizi nchima ambazo tulinunua jana kwa wale ambao wanaopitisha hapa njiani, ndio hizo tunazopika.
Au tunakula kweli mchungaji?
Simjui mimi hata mchungaji mwenyewe anavyofanya.
Sikia kuna mchungaji. Si ni mchungaji ana kanisa kwenye mwembe kule. Aya ni baba.
Ah, sijafahamu sasa, maana mimi nimenunua tu, sijui kama ndo mchungaji, ndo unavyonijua mimi mkeo.
Ila mchungaji simpendi kabisa.
Hapana, hata kama usipompenda, ile ni kazi kagaiwa na ina Mwenyezi Mungu. Msichukiane kiasi hiko kisa mambo ya dunia.
Ah.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema wala tajasasu, wala msichunguzane. Kwa nini mchunguzane? Mwache na kazi yake, endelea na maisha yako.
Ni sawa mke wangu, lakini kama ni kweli mchungaji, hamna. Mchungaji hapa mtaani imeshakuwa gunzo, mchungaji, mchungaji, mchungaji.
Pale akiwa anaenda huko kwenye fulu, anatafuta riziki ya kulisha familia yake na watoto wake, kama unavyotafuta wewe riziki kulisha mimi na ndugu zako.
Sawa, na yeye ni hivyo hivyo anapambana ili amlishe mke wake na nani na watoto wake.
Sasa tunakusihi, unaelewa, unapoambia mwanangu uwe mtulivu. Hauoni bibi yako nataka kumfanyia operation nani? Pressure. Eh? Uwe mwelewa bwana mwanangu na wewe unapoambiwa.
Kwa ndo hivyo, pambana kimaisha yako na yeye apambane kivyako. Ona dini yako na yeye ana dini yake. Kila mtu akae kwenye sekta yake. Wao na naye.
Basi ipo siku labda Mungu akinijalia mbeleni huko naweza nikaokoka.
Sikia mume wangu nikuambie. Sawa. Shida sio kuokoka. Hapo ulipo wewe ni Muislamu. Zinasema ukiingia kwenye dini ya Kiislamu umeshakuwa Muislamu. Usitamani matamanio ya dini zingine zozote tofauti na Uislamu. Sawa. Nguzo ya Uislamu ni nguzo ya Uislamu na Wakristo ni Wakristo. Sawa. Wewe cha kufanya ni kitu hiki mume wangu, nakuomba. Nakuomba kabisa, nakuomba, niko chini ya miguu yangu. Siku moja uje mtafute mchungaji mkae miaongee. Hizi bifu hazifai hata kidogo. Hazifai mabifu, mara mchungaji sijui ndo muuza nchima, sijui nchima zake hutaki kula, sijui imeenda imerudi, sijui haya tunakula nini sasa ndo nchima hizi hapo? Tuseme sasa ndo ninunua kwake yeye, utashinda njaa. Na asubuhi hujatia kitu chochote kile mdomoni. Hivi babangu. Chima utakula, ule utaacha, utajua mwenyewe. Mimi ndo hizo hapo nishanunua. Ukitaka utakula, ukitaka utamfuata mchungaji endelee kugombezana. Mimi sijui. Nishachoka ugomvi wenu. Karibuni jamani.
Asante. Samahani mama, na sisi tumepita hapa mtaani leo. Ni siku ambayo tunahubiri Injili nyumba kwa nyumba. Tukaona na sisi tuweze kufika hapa nyumbani tukapata hata kufanya ibada kwa sababu ya jambo la kumtukuza Mungu. Maana sisi hapa duniani tupo tu kwa kusudi la Mungu, na Mungu ndiye anaweza akatufanikisha kwa kila jambo tunalolifanya.
Nimeelewa samani, lakini wakatishe kidogo samani, wapatie kwanza kiti tuweze kuongea vizuri.
Tunashukuru maana viti sio sababu yetu, kwa sababu bado tunapita tunahubiri Injili sehemu zingine. Ni vema tu angalau tukatumia, kama utaturuhusu basi tupate kuondoka tuendelee na safari. Basi awali ya yote tunaomba tumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kufika mahala hapa kwa siku ya leo.
Sawa, shawaelewa. Mimi nishawaelewa, lakini samahani, maana kuna mangu ndani, maana yeye ndo mwenye hii familia. Labda nimuite, akishakubaliana na nyinyi atasikiliza. Samahani, lakini sio kajisikia vibaya, labda tuwawadharau, hapana.
Halina shida.
Mume wangu samahani, kuna wageni lakini uje usikilize kwanza wafahamupo.
Hivi wewe mke wangu wewe, hao ndio wageni unanitia ndani?
Mimi siwafahamu, ndio maana nikwambia wageni.
Wewe hao wageni unanitia?
Mume wangu wageni kwa sababu mie je kuwapatia hapo, kuwatizama, kuwafahamu, kuwafanya nini, ndio maana nikwambia wageni.
Nakuuliza hao ndio wageni wanaonitia mimi nimelala. Alafu wewe mbona mchungaji unapenda kunifuatilia sana? Tumekutana kule bado, nyumbani bado umekuja. Mchungaji una shida gani? Ah, afu mchungaji shida gani na mimi wewe mchungaji? Mimi nina shida gani na wewe? Kule tumekutana, nyumbani umekuja umeleta injili. Mchungaji una shida gani?
Samahani ndugu yangu, mimi sio kwamba nakufuatilia.
Ni taratibu za kimungu. Hapo unaponiona ninapita hivi, ninapita kwa kuhubiri Injili ili kusudi watu wapate kumwabudu Mungu. Mimi sina sababu ya kukufuatilia wewe. Mimi ni mtumishi kuhubiri Injili ili watu wapate kuokoka na kumwamini Yesu Kristo tunayemhubiri. Sasa nikufuatilie
Hapa uponi kituo cha polisi. Wewe unahubiri huko injili.
Mume wangu samani kwanza kidogo, samani.
Na wewe, na wewe, na wewe, na wewe.
Samani, nisikilize, samani. Samani.
Unasemaje sasa nikusikilize?
Aya, mume wangu mimi naomba hivi. Sawa. Ingekuwa afadhali mtu ungemsikiliza kwanza, ukayamaliza. Hata kama hapo unapomfokea, kumbuka hapa ana watumishi wake waliomsindikiza.
Sasa alafu nakuja unaniambia mambo ya upuzi kama hayo.
Sikia, subiri nikwambie.
Nini wewe?
Subiri.
Wewe oka naye utaondoka naye.
Hapana mume wangu, nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
mtumishi wa Bwana. Sisi tumekuja, hatuna nia mbaya. Tumekuja kwa sababu ya kuhubiri Injili kwa watu wote wapate kumfahamu Yesu tunayemhubiri. Mungu wetu ni mwaminifu na ndio maana Mungu anayetupenda. Lakini leo tunapokuja hapa mkianzisha ugomvi kwa sababu ya neno la Mungu, hata wewe hapo ulipo sawa, una Mungu unayemwabudu, lakini kama
Aji. Kila saa, kila saa Biblia, kila saa, kila saa. Shida ni ipi? Wewe mchungaji, wewe bai kwenye kazi hiyo ya kuuza furu ya utumishi, acha. Acha nao utachelewa. Mambo ya kuhubiri injili, waachie wakina Mwaposa, wakina Zumaridi. Hao ndio wanaweza kuhubiri injili, sio wewe.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Mchungaji wa kuuza furu, mchungaji wapi? Utaomba saa ngapi? Na wewe wewe mwanamke mbona shida?
Tulia, samani.
basi sisi Injili Yesu alisema tuhubiri kwa amani, lakini kama pengine mnaona kwamba sisi kuleta Injili ni vigumu, hatuwezi tukamlazimisha mtu Injili, isipokuwa ipo siku tutakapokuwa tumetoka hapa duniani, tutakapoenda mbinguni, ndipo Mungu atakapotuhoji kila mmoja wetu. Lakini kwa sababu neno limekuja lihubiriwe na wewe umelikataa, basi kwa maagizo ambayo Mungu alituambia kwamba mkipeleka wasipowapokea kung'uteni mavumbi muachie ili msudi muondoke. Na sisi tunakung'uta mavumbi yetu tunaondoka. Mungu awabariki.
Sikilize, sawa. Hata kina Mtume na maswahaba wake, kina Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuanzia kwenye magorofa. Wenda hata kwenye hizo miembe hawakuanzia, bali walianzia la wenda hata kwenye mapango. Kuilingania dini, mume wangu, sio kazi nyepesi, na yeye hapo alipo, so yeye ni Mwenyezi Mungu kamwagiza.
Ila wewe mke wangu wewe. Hivi mimi nakwambia hivi, wewe mchungaji mzuri unamjua? Wewe mchungaji unamjua huyu?
Sikia nikwambie.
Mchungaji huyu tunamuoneka kule ziwani anafuata furu. Afu analeta hapa injili. Alafu nikimkuta tena hapa amekuja. Yeye apitisha furu zake kutanunua. Sio kuja kunihubiria mimi. Nimeambia nataka kuokoka.
Sawa.
Nimeambia nataka kuokoka, nimeshamwambia nataka kuokoka.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini msigombane.
Mimi sijamwambia mimi kwamba nataka kuokoka. Yeye huyu mchungaji naye jamani. Naye ana kiraga. Anyeta kwenda na mkanisa atakuja. Ewanyanu bagana utuliro mchungaji nakakule wanyanu. Eni sikaninge mu nyumba.